Ninaliitia jina lako nguvu zako na uwezo, ukatamalaki, ukashuke, ukatembee, ukagange, ukafundishe, ukahekimishe katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi ya uhai ampe Yesu makofi ya amina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Saidia kumchapia Yesu shangwe tu nzuri za makofi.
Amen. Amen.
Ongeze Yesu shangwe nzuri na makofi. Haleluya. Kama unaweza kufanya, fanya zaidi kwa ajili ya Yesu. Kama unaweza kushangilia, shangilia sana kwa ajili ya Yesu. Kama unaweza kupiga makofi, piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Moto umewaka leo, moto unawaka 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 leo, moto ni kazi ya Yesu, moto unawaka leo, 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 moto ni kazi ya Yesu, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto ni kazi ya Yesu.
Nawaka leo.
Moto ni kazi ya Yesu, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Chukua nafasi yako nzuri, uketi. Mungu akubariki. Ibada hii ni ibada ambayo nitafundisha kutembea kwa imani inayoleta matokeo. Namna ya kutembea na imani ambayo itakuletea matokeo.
Walking by faith, which brings results in your way of walking.
Namna ya kutembea
Walking by faith.
ambayo itakuletea matokeo.
When we bring you
Kutembea katika imani,
walking by faith.
kutembea katika imani.
Walking by faith.
Maandiko yanasema kwa sababu tunatembea kwa imani,
Because we walk by faith,
wala si kwa macho,
but not by eyes,
wala si kwa kuona, lakini tunatembea kwa imani.
But we walk by faith.
Hallelujah.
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 Jumapili natamani Yesu ahudumie maisha yako kabisa. Kabisa natamani Yesu ahudumie maisha yako. Naamini tu Mungu kwamba Mungu anakwenda kukuhudumia asubuhi hii. Hebu tu definition ya imani wote, najua kila mmoja anaijua. Aseme basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Twende kwa moja, moja, mbili, tatu.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Turudie tena. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Turudie tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Na kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 11, verses 1.
Chapter 11. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. 1 2 3.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili.
Maana kwa hiyo
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Namba 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Turudie tena mstari wa tatu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Turudie tena. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Tunaamini kwamba dunia iliumbwa kwa neno, anga liliumbwa kwa neno la Mungu, ardhi iliumbwa kwa neno, mwanga wa usiku uliumbwa kwa neno, mwanga wa mchana uliumbwa kwa neno. Manake Yesu Mungu alitamka neno, anga likatengenezwa. Nyota za angani ziliumbwa kwa neno, ndege waliumbwa kwa neno. Mungu akuchukua udongo atengeneza ndege. Wanyamapori waliumbwa kwa neno. Hayawani wa angani waliumbwa kwa neno. Wanyama wa mwituni waliumbwa kwa neno. Maana yake ni kwamba hakuna wakati ambao Mungu alikaa akatengeneza mnyama. Hakuna wakati ambao Mungu alikaa akatengeneza mchana au usiku. Mungu hakukaa akatengeneza universe, akatengeneza sayari 9 za duniani ambazo zipo kwenye universe. Mungu hakukaa akaumba mfumo wa jua wala mfumo wa mwezi. Mungu hakukaa akatengeneza solar system, mfumo wa jua, kwamba jua litawaka namna hii masaa haya mpaka masaa haya, alafu litazama, alafu litatoka mara mwezi, mara mwezi itatoa mwanga sehemu gani, nyota itatoa mwanga sehemu gani. Lakini ulimwengu na kila kilichomo kiliumbwa kwa neno. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana vile ambavyo ni dhahiri kwa macho vyenyewe vilifanyika kwa vitu visivyoonekana. Namna ya kutembea katika imani ndio kuleta matokeo. Vitu vilivyo dhahiri kwa macho vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Maana kama kuna kazi inaonekana dhahiri kwa macho, inatakiwa itengenezwe kwa vitu visivyoonekana. Wakikuona mtaani wakuone tu, wakuone kama mtu fulani ambaye unafanana nao, lakini hawajui kuna wakati unatengeneza vitu visivyoonekana kwa macho. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakikuona unatembea wakuone kama mtu wa kawaida, lakini kumbe ni mtu ambaye una vitu visivyoonekana kwa macho.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Jesus help us.
Vitu vinavyoonekana vilitengenezwa kwa vitu visivyoonekana. Kama tunaliona anga, alikutengenezwa kwa udongo, alikutengenezwa kwa barafu, alikutengenezwa kwa hewa na gesi, halikutengenezwa kwa nishati yoyote, lilitengenezwa kwa neno, by the word of God, kwa neno la Bwana.
Created by the word of God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa neno la Bwana anga likatengenezwa kwa neno la Bwana anga likafanyika. Kama mtu anataka ndoa, inatengenezwa kwa neno la Bwana. Itakushangaza kuona Isaka wakati anaenda kumwoa Rebeka, akampata Rebeka kwa neno. Akumpata Rebeka kwa kwenda kutangatanga mitaani kutafuta. Ni kwamba tu aliambiwa ukienda kwenye birika kisimani, utakayemkuta atakayewapa punda wako maji, wewe na punda na ngamia, atakayewahudumia huyo ndiye atakuwa mke. Akaenda akamkuta Rebeka, papa, akaondoka akapata mke. Kuna vitu ili tuvipate kwenye ulimwengu wa mwili lazima tujue kushughulika navyo kwenye ulimwengu wa roho.
Kila siku nawaambia maandiko yanasema, mpenzi na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sema amina. Mpenzi na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpenzi na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. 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 Maana yake ni kwamba vile ambavyo viko dhahiri kwa macho vinatengenezwa kwa namna ambayo haionekani kwa macho. Haleluya. Haleluya. Yesu akatengeneza miujiza kwa vitu ambavyo macho ya kibinadamu yasingeonekana kama ingetengenezwa miujiza. Yesu akamkuta mtu kipofu, akatema mate chini, akatengeneza tope, alafu akachukua lile tope la mate akampaka machoni. Come on, hallelujah. Akampaka machoni tope la mate. Tope la mate. Akampaka machoni. Baada ya pale aliyekuwa kipofu akaenda kanawa, akaona. Sababu kuna vitu vya rohoni havitengenezwi kwa namna ya mwili. Unataka biashara, lazima ujue unataka nini kwenye maisha, alafu ujue namna ya kuvitengeneza kiroho. Kwa sababu sisi tunatembea kwa imani, hatutembei kwa kuona. We are not moving by sight, hallelujah.
Amen.
We are moving by faith, hallelujah.
Tunatembea kwa imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatutembei kwa macho,
We are not walking by eyes.
tunatembea kwa imani.
We walk by faith.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Amen.
Unasikia? Kuna vitu kwenye maisha yako ili viondoke lazima uweze kuweka ku-apply kiwango kipya cha imani ili kuviondoa vitu. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu imani imekaa kwa viwango. Imani imejengwa kwenye viwango. Kuna viwango imani imejengwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna viwango imani imejengwa. Maana yake ni kwamba hivi, imani ya huyu si kama ya yule, si kama ya yule, na si kama ya mwingine. Kila mmoja ana imani, lakini kuna namna tunatofautiana. Na namna tunavyotofautiana kwenye kumwamini Mungu ndiyo namna tutakavyotofautiana kwenye kupata majibu ya Mungu. Unavyotofautiana na mwingine kwenye kumwamini Mungu inatudhihirishia namna ambavyo matokeo ya kwako na ya mwingine yatakuwa tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Hebu chukulia mfano Daudi. Akasikia Goliati anatukana taifa la Mungu. Daudi akasema nini? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa anaweza vipi kutukana taifa la Bwana? Huyu Mungu aliyeniokoa na simba wakati nachunga kondoo za baba yangu, huyu Mungu aliyeniokoa na dubu wakati nachunga kondoo za baba yangu, anaweza akaniokoa na mkono wa Mfilisti? Maana yake ni kwamba kilichompiga Mfilisti Goliati sio silaha ya Daudi. Kilichompiga Goliati ni maneno ya Daudi. Bwana asifiwe. Mfilisti anamwambia hivi, njoo, wewe ni kijana mdogo tena mwekundu, njoo. Nyama yako utaifanya kuwa chakula cha ndege wa angani na wanyama wa porini. Akamwambia, nisikilize nikwambie, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa mkuki, unanijia kwa mshale, unanijia kwa upinde, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli mtukana.
I come for the name of God.
Sije kwako kwa silaha, hata kama nimeshika mawe, hata kama nimeshika silaha mikononi,
I'm not coming by weapons. Even if I carry stones,
lakini siji kwako na silaha.
I don't come with weapons.
Siji kwako na silaha.
I'm not coming to weapons.
Ninakuja kwako na jina.
I come by name.
Oh my God. Ninakuja kwako na jina.
I'm coming there by name of God.
Ninakuja kwako na kitu ambacho macho yako hayakioni. Nikija na silaha utaiona wewe. Nikija na mkuki unajua kutumia mikuki wewe. Nikija na mishale unajua kutumia mishale wewe. Mimi siji kwako na mawe, mawe nimekuja nayo tu, lakini nakujia kwa jina la majeshi ya Mungu wa Israeli uliyemtukana.
But I'm coming to you in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Maana yake ni kwamba Daudi kwenye ulimwengu wa roho tayari amesha assess angels of war. Bwana asifiwe. Maana yake Daudi kwenye ulimwengu wa roho tayari ameshawaita malaika wa vita.
Kwa sababu hivi, mimi nakuja kwako kwa oh my God. Nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Kwa hiyo kama nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli, lazima Bwana wa majeshi ya Israeli aje na majeshi ya Israeli, majeshi ya mbinguni ambayo macho ya mwanadamu hayawezi kuona. Kama kuna adui anakalia hatima yako, muendee kwa jina la Bwana wa majeshi ya mbinguni. Haleluya. Ukishindana naye kwa maneno, yeye ana maneno kuliko wewe. Ukishindana naye kwa fedha, inawezekana na kuzidi fedha. Ukipelekana naye mahakamani, inawezekana akawa anajuana na mahakimu. Inawezekana akawa anajuana na wanasheria. Inawezekana anajua sheria kuliko wewe. Inawezekana anajua haki za watu kuliko wewe. Inawezekana kuna vigezo vichache ambavyo hauna, yeye anavyo. Akisimama mahakamani kushtakiana na wewe atakushinda. Lakini ukimjia kwa jina la majeshi ya Israeli, ya jina la Bwana wa majeshi ya Israeli ambalo yeye hana access nalo, umemshinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Elisha Gehazi anamwambia mtumishi wa Mungu, tazama tumezungukwa majeshi, watu wenye silaha, wana farasi, wana mikuki, wana mishale, wana ngao za kila aina. Tumezungukwa, tumezungukwa. My God, my Savior. Haleluya.
Amen.
Elisha akamwambia usiogope. Alafu akamuomba Bwana amfungue macho ya rohoni ili aweze kuviona visivyoonekana. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema tunatembea kwa imani,
If we say we walk by faith, we mean
tunamaanisha tunafanya vitu ambavyo watu hawawezi kuvifanya, vitu ambavyo watu hawawezi kuviona.
we do the thing that people they can do. That thing that people they can see.
Hata kama mifuko yetu haituruhusu, hata kama fedha zako hazikuruhusu,
Even if the money is not allowed,
lakini ukitembea kwa imani unao uwezo wa kufanya ambavyo fedha haiwezi kufanya.
but if you walk by faith, you can do anything that money cannot do.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitembea kwa imani una uwezo wa kuamuru malango ambayo yamefungwa miaka na miaka yakafunguka.
If you walk by faith, you have authority to say to the door to open and the gates and open.
Bwana asifiwe. Paulo na Sila wakati wako gerezani, nisikize, hawakuwa na ufunguo wowote, hawakuwa na msumeno wa chuma wowote, hawakuwa na nyundo ya kuvunja makufuri wala minyororo.
Paul and Silas
Walipochokoa wamekiliwa, walikuwa wamebeba imani. Ukitaka kujua Paulo na Sila walikuwa wamebeba imani, utaona hivi: wakati wa magumu na majaribu mateso, Paulo na Sila wanacheka, wanafurahi, wanashangilia, wanamsifu Mungu. Hawaimbi zile nyimbo za uko wapi, Mungu wangu njoo uniokoe, mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama, zoruba na matatizo havikomi kwangu, uko wapi Baba? Hamna.
Amen.
Lakini ile hali walionayo walitakiwa waimbe uko wapi Mungu wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye ile hali wanabadilisha kwa sababu wanatembea kwa imani. They walk by faith.
wanatembea kwa imani.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye ile hali wanabadilisha matamko, wanabadilisha ratiba.
In that situation change.
Haleluya.
Amen.
Wanabadilisha namna ya kuviendea vitu. Gereza lazima uliendee kwa huzuni. Lazima ukae gerezani kwa masononeko. Lazima uwaze nyumbani umeacha familia, mke na watoto. Lazima wawaze watatoka lini. Ile serikali ilikuwa ni serikali korofi kwa watumishi wa Mungu. Haiwaruhusu watu kuhubiri Injili. Na wakihubiri wanakufa. Na wao wameshawaona wengine wamekufa kwa macho, wamewaona. Wamewaona wengine wanakatwa misumeno kwa macho, wameona. Sasa na wao wameshaingia kwenye 18 zao. Wamekamatika kwenye 18 zao kwamba na wao ni zamu yao ya kuchinjwa kama wengine walivyochinjwa. Ni zamu yao ya kutokoswa na mafuta kama wengine walivyotokoswa na mafuta. Alafu unaona kinachoshangaza, badala ya kuhuzunika na kuwaza mafuta, wanacheka, wanacheka, wanaanza kumsifu Bwana, wanasema Bwana umetukuka, umestahili. Ni nani Mungu aliye kama wewe, ambaye ulipasua bahari ya Shamu? Ni nani Mungu aliye kama wewe, ambaye uliamuru majeshi yakaja? Ni nani Mungu aliye kama wewe, ambaye uliambia jiwe likapasuka likatoa maji? Ni nani Mungu aliye kama wewe, ambaye ulinyesha mvua ya nyama? Unaelewa, mvua ya nyama, kwale wakashuka mbinguni, watu wanachinja wanakula, unaelewa? Haleluya.
Hallelujah.
Mvua sio mvua ya maji, mvua ya misosi.
Things of food.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wanamsifu na kumtukuza Mungu lakini wamefungwa. Wewe ukiumizwa mara moja unaanza kulia.
They praise and worship, but they are in prison.
Tunaotembea kwa imani hatulizwi na matatizo.
Amen.
Tunaotembea kwa imani hatuchanganywi na matatizo.
Who walk by faith are not satisfied with problems.
Tunaotembea kwa imani hatuchanganywi na majaribu. Tunaotembea kwa imani tunafurahishwa na majaribu. Kwa nini tunafurahishwa? Kwa sababu tunajua baada ya jaribu kuna hatua mpya naingia. Kwa hiyo siwezi kuingia hatua mpya bila test. Huwezi kutoka darasa la pili kwenda darasa la tatu bila mtihani. Huwezi kutoka form 6 kwenda university bila mtihani. Huwezi kutoka form 4 kwenda form 5 bila mtihani. Tena unaitwa mtihani wa taifa, mtihani wa kidato cha 4. Kila siku huko kanisani unajiandaa, unajiandaa na nini? Kulishinda jaribu. Watu wako darasani mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, wanasoma, wanajiandaa kulishinda jaribu la siku moja lenye masaa matatu. Watafanya mtihani. Amesoma Kiswahili miaka 4, lakini anakuja kufanya mtihani wa masaa matatu kwa ajili ya kumuongezea level nyingine ya elimu, apate cheti kitakachomtambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi aliye certified. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mtu anasoma miaka 3 chuo, lakini anasubiri mtihani tu uweze kumuinua. Inawezekana akasoma mengi, lakini test ikaja sehemu nyingine tu. Lengo la jaribu ni kumtoa mtu kiwango, kumpeleka mtu kiwango. Na Mungu analiachilia jaribu lije, analiruhusu lije. Lengo ni kukubadilishia status. My God, my Savior. Walikujua kama mtu wa viwango fulani vya fedha. Mungu anaporuhusu jaribu, anaruhusu ili akubadilishie status yako, akubadilishie utambulisho wako, abadilishe jinsi watu wanavyokufahamu, ageuze jinsi watu wanavyokujua, abadilishe jinsi watu walivyokuzoea, abadilishe jinsi watu wanavyokufahamu na kutambua kila siku. Anapoleta jaribu, lengo akubadilishie status.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa chini miaka mingi, jaribu limekuja ili likuboost. Wakati jaribu linakuja unavuka, unaona kama unatembea tu, unang'ang'ana na wokovu, au mwachi Yesu, unaendelea kuomba, ndio unajengwa misuli hivyo. Ndio unajengwa misuli hivyo. Kwa sababu maandiko yanasema mtu hapo mtoto mdogo ana tofauti na mtumwa ingawa ni baba wote. Kwa hiyo Mungu anakujenga ili uwe mtu mzima, ili utakapofika wakati wa kurithi, kwa sababu wewe ndiye mrithi, lazima uchukue urithi. Kwa sababu mapema umeshakuzwa, umeshakomazwa, umeshajengwa. Mtume Paulo anasema najua kudhiliwa na kufanikiwa, najua kushiba, najua kuona njaa katika yote Mungu. Haleluya.
Amen.
Asingesema amejua kama asingepita humo. Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Amina.
Hata kama unaona vitu haviendelei, havionekani, havifanyiki, havifanikiwi, tembea kwa imani. Ujue ninaye Mungu ndani yangu anayeweza kufanya kila kitu, kila jambo na kila kitu. Rabahanda brakatosa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu unajua kwa nini aliwaambia wale jamaa hawana imani? Akamwambia nitakaa nanyi hata lini watu wenye imani hapa? Kwa sababu aliletewa mtu ambaye anapagawa na kifafa. Kifafa kinakuja kinampagawisha. Anadondoka, anakuwa kama anakufa. Anang'ata ulimi, anatoa povu mdomoni. Alafu wakatafuta wanafunzi wa Yesu waende kwa Yesu. Watafuta wanafunzi wa Yesu waende wamuombee mtoto apone. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kumwombea, hakupona. Hakupona. Ikabidi mwenye mgonjwa aende kwa Yesu. Yesu anakuja anawaambia hivi, nitakaa nanyi hata lini nyinyi wenye imani haba? Shida sio anayeponywa, shida ni anayeombea ana imani. Kwa sababu mtu akiwa kwenye hali ya kifafa, maana yake ni kwamba hivi, akiwa kwenye hali ya kifafa, maana yake ni kwamba hana sense wala hana uwezo. Uweze kumwambia pandisha imani, pandisha, uwezo kumwambia mtu pandisha imani, amepagawa kifafa. Bwana asifiwe. Unaweza kumwambia pandisha imani ambaye anaumwa tumbo, anaumwa mguu, pandisha imani, Yesu akuponye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitakaa nanyi hata lini wenye imani haba? Kwa sababu gani? Walikuwa na imani kidogo, haikutosha kumtoa mtu kifafa. Lazima uwe na imani ya kukutosha kuamuru kifafa kiondoke.
Amina.
Jana nikamwambia mke wangu nasikia upako wa kufufua wafu.
Amen.
Upako wa kufufua wafu. Akacheka sana. Wakati anacheka nikamwambia kwa sauti, kwa sababu mimi ni kimbunga cha Mungu chenye sura ya mwanadamu duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akashtuka, nikamwambia tena kwa sauti, kwa sababu mimi ni moto wa Mungu unaotembea duniani wenye sura ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya. Na nikamwambia unajua kufufua mfu ni rahisi kuliko kuponya mtu malaria.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamekaa kimya. Kuinua mtu aliyekufa kwenye jeneza ni rahisi kuliko kumwambia mwenye mvunjika mguu akapona.
To raise a dead person is simple, easy.
Haleluya.
Amen.
Kuliko kumwambia mwenye kisukari akapona.
Amen.
Kumuinua mtu aliyelala, kumuinua mwenye amekufa ni rahisi.
To raise
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu inahitaji imani ya mtu huyu.
Mmoja anainua.
Haleluya.
Amen.
Inahitaji imani ya mtu huyu.
Mmoja anainua.
Muombeaji. Anayeombewa asikii wala ajui.
Amen.
Kwa hiyo inahitaji imani ya mtu huyu anayeombea.
Mmoja.
Kwa hiyo kwa sababu mimi najua viwango vyangu vya imani ni vya ajabu mno. Kwa hiyo kufufua ni rahisi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kwa sababu gani rahisi? Na wewe nataka nikwambie hivi, kufufua vitu vyako vilivyokufa ni rahisi mno. Kwa sababu vilivyokufa ni rahisi kuinuka. Vilivyokufa ni rahisi kuinuka. Rabahanda prakatusa. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, kisha nikamuona farasi mwingine mwenye rangi kama ya kijivujivu, naye amembeba mauti. Mauti sio tukio. Mauti sio tamasha la kwenda kula nyama msibani. Mauti sio tukio la kuwaita wananzengo. Mauti ni roho. A person.
a person, mtu,
Haleluya. Ni roho. Ufunuo anasema kisha nikaona farasi mwingine anatembea, alafu amembeba mauti. Sio ameibeba mauti, amembeba mauti.
a car.
Manake mauti sio kitu, mauti sio kitu, na mauti sio tukio, mauti ni roho. Ikiwa kwako ni roho imeingia. Bwana asifiwe sana. Na unajua mtu akifa haimaanishi mtu ameondoka duniani. Hapo hatujasema vizuri. Inamaanisha mwili umelala. Ndio maana waliomfuata Yesu wakamwambia rafiki yako amekufa. Akamwambia Lazaro hajafa, amelala. Amelalaje bana? Amekufa. Ungekuwepo mapema asingekufa. Amna, ningekuwepo mapema ingekuwa ngumu kumponya, bora nimesubiri mpaka amekufa ili iwe rahisi nimuite tu Lazaro aitike huya. Kwa sababu inawezekana Lazaro asingekuwa na imani ya kutosha kustahimili maombi. Labda anaumwa, ana kansa ya kichwa. Niliona mwanamke mmoja ameenda kuombewa, ana kansa ya kichwa. Kichwa kimeoza hapa, kimeoza. Unaelewa, kidonda kimeoza chote mpaka hapa. Anaenda kuombewa. Kwa hiyo hapa tunachukua imani hizi za muombaji na muombewaji. Muombewaji akiwa na imani kidogo haponi. Bwana asifiwe.
Praise God.
Muombaji anaweza akaomba, muombewaji aamini. Hapo ni anasema hiki kichwa kilipofikia kimeshaoza chote. Hata kama kikirudi kitabakia fuvu, maana ulikuwa unaonekana mfupa. Mfupa. Fuvu hili linaonekana mwanamke. Huo shuhuda nilimuonesha mke wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama kiwango chake cha kuamini kiwa kidogo haponi. Kwa hiyo inawezekana Lazaro labda asingepona kama Yesu angekuwepo. Lakini kwa sababu ameisha kufa ni rahisi. Imani ya mtu inamfufua Lazaro. Hebu viambie vyako vilivyokufa kwa jina la Yesu, fufuka.
Tell your thing that dead. Alaise.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Kwa sababu mauti ni mtu.
Hallelujah.
Kama alivyo na masikio mwanadamu, mauti ana masikio. Mauti ni roho. Kama alivyo na masikio mtu, mauti ina masikio. Kifo kina masikio, mauti ina masikio, inasikia. Ukiiambia mauti toka kwa sasa, siko tayari kuwa na wewe, inasikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh. Ukiiambia mauti toka sasa hivi sikutaki, kweli naumwa, lakini sikutaki sasa hivi, sitaki, sifi sasa hivi. Mauti usiingie kwangu, kwa sababu najua ni hivi, mwanadamu akifa maana yake ni kwamba roho imehamishwa, imerudi kwa mwenyewe. Alafu kuna roho nyingine imekuja inaitwa mauti. Ndio maana inakufanya uanze kuoza. Bwana asifiwe.
Praise God.
Kuna kitu kingine kimeingia, anaitwa mauti, amebebwa kwenye farasi mwenye rangi ya kijivujivu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anaingia, akiingia kwa mtu, kwa unaweza ukamwambia wewe mauti toka, alafu ukamuita yule mtu, kwa sababu wewe sio wa mwili unaoujali sana.
Wewe sio huo mwili unaohurumia sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja nilikuwa na mabibi, mimi kuanzia sasa wote wasiokuwa na imani siwajui na wakataa, siwataki, siwafahamu, siwatambui, watoke. Sema amina. Haleluya. Huwezi kutembea na mtu wamwamini Mungu unayemwamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mauti imeingia kwa mtu, unaiambia mauti inakusikia, unaiambia, alafu ile roho haijafa, roho imeenda mbinguni, roho imeenda kwa mwenyewe, unaiambia ile roho, wewe roho njoo urudi kwa huyu mtu, alafu wewe mauti toka. Inafanyika. Petro akampeleka Dorcas amekufa, yuko gorofani, wakaanza kulia, Tabitha amekufa, ambaye alikuwa anashonea wajane makanzu, ambaye alikuwa anashonea wajane nguo, ambaye alikuwa anawasaidia wajane na yatima. Dorcas amekufa, leo amekufa Dorcas. Imekuwaje Dorcas amekufa? Petro akaenda gorofani, akaenda, alichofanya Petro akachukua roho akaweka ndani ya Dorcas, Dorcas akaamka, wakamsifu Bwana na kushangilia. Imani.
Faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Nimekwambia kuinua aliyekufa ni rahisi mno.
I told you to let somebody who dead is simple.
Na hizo ndio kazi za watumishi wa Bwana.
That is the work of servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi nyingine ni kufukuza umaskini. Asikwambie mtu usifundishe utajiri. Na kufundisha kila siku. Dunia ipinde ipinduke na kufundisha. Kwa sababu Yesu mwenyewe aliposimama kwenye sinagogi anahubiri, aliwaambia hivi, Roho kwa kwanza, Roho wa Bwana juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri masikini habari njema. Unamwambia habari gani njema maskini? Unamwambia habari za kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye level nyingine ya maisha. Hizo ndio habari njema kwa maskini. Atusaidie Yesu.
God help us.
Tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith, not by sight.
Nakwambia tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith, but not by.
Tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith, but not.
Tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith.
Tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith, but not eyes.
Tunatembea kwa imani, sio kwa macho.
We walk by faith, but not.
Kifo hakina nguvu kwa tunatembea kwa imani.
Death have no authority.
Mauti haina nguvu kwa tunatembea kwa imani.
Death have no authority.
Kufeli hakuna nguvu kwa tunatembea kwa imani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatembea kwa imani.
In the mighty name of Jesus' name, in Jesus' name, we walk by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu mwenyewe baba yetu alikuwa na imani ya kutosha. Wameshampiga, wanamsulubu, wanaenda kumuua msalabani, afu anawaambia wanafunzi tutakutana Galilaya. Sio unaelewa wewe. Badala awaambie tukutane makaburini, naenda kuzikwa, anawaambia hamna. Wanawake wanalia, bwana wetu, ni kweli naenda kufa. Basi fresh, tutakutana Galilaya. Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona shida usizitamke, waambie ni salama, ni heri, ni vizuri mno, niko sawa.
If you see problems, don't speak out. Tell them, I'm safe and I'm good.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani ni uwezo wa mtu kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kutokea. Unavitaja vitu visivyokuwako kana kwamba vimekwisha kuwako. Unaumwa lakini unataja uzima kana kwamba umeshakuwa mzima. Unagonjeka lakini unataja uhai kana kwamba umeshakuwa hai. Mtu yupo kwenye hali ya kufa lakini hataji kufa. Yesu anaenda msalabani kuuawa, anawaambia tukutane Galilaya, tukutane Galilaya, tukutane Galilaya. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Wasikufanye uende usikotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Shike mkono jirani yako, mwambie jirani, tukutane Galilaya, tukutane Galilaya, tukutane Galilaya.
Let's meet in Galilee. Let's meet in Galilee. Let's meet in Galilee.
Sisi hatufi, tunalala tu, alafu tunakutana Galilaya.
We are not dying. We are sleeping. Then we meet in Galilee.
Kazi yako haijafa, wateja wako hawajafa, biashara yako haijafa, ndoa yako haijafa, uchumi wako haujafa, umelala tu.
Your work is not dead. Your is not dead. Your business not dead. Your marriage is not dead. Your financials not dead. It's sleeping.
Twende Galilaya, utaukuta.
Let's go in Galilee, we will meet it there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Alafu walipomaliza wakasahau, hawakuamini. Hata ungekuwa wewe usingeamini, ungesema amechanganywa na mateso, amepigwa fimbo nyingi mno, amedhihakiwa sana, amedharauliwa sana, amesingiziwa makosa ambayo sio yake, ameachiliwa jambazi yeye akafungwa. Yaani wamesema bora jambazi, nani anaitwa yule Baraba. Bora jambazi la Baraba lije liendelee kubaka watoto, lije liendelee kuiba hela za watu, lije liendelee kupiga Fatuma kwenye milango ya watu, lakini Yesu auawe. Baraba aje abake tu watoto wetu, aje alawiti watoto, lakini Yesu afe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kwamba wakamuona Baraba ni mwema mbele ya, yani kwa Yesu Baraba akaonekana kuwa yeye ni mwema, Yesu ni mchafu kuliko Baraba. Jambazi sugu ambao linatoka kama gerezani leo linarudi tena. Linatoka gerezani leo linarudi tena, linatisha. Wakasema aisee, mfungueni Baraba, kamateni Yesu uwa. Hiyo kesi ya kufa Baraba asife yeye, uwe ni Yesu. Baraba hamna, Baraba baki hai. Baraba baki hai. Yesu uwa. Lakini Yesu na mateso yale akawaambiaje wanafunzi? Tukutane Galilaya. Wanafunzi wanatoka, wamama wale wazuri wanaenda kwenye kaburi la Yesu kwenda kumwangalia. Malaika anawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Yeye hakuambia anakufa, aliwaambia hivi, mkitoka pale msalabani mtanikuta Galilaya. Haleluya. Kwa nini mumtafute aliye hai katikati ya waliokufa? Mtamkuta Galilaya kama alivyowaambia. Nataka ukitoka hapa uende ufanye kama Roho wa Mungu anavyokuambia. Uanze kumwamini Mungu kama Roho wa Mungu anavyokuambia. Utakutana na muujiza huko mbele kama Roho wa Mungu anavyokuambia.
We will meet in it.
Wenye ukoma 10 wamekuja kutakaswa mikono. Alafu Yesu akamwambia nendeni. Wakitoka kwa Yesu wanaona mikono ina ukoma. Lakini wakiwa njiani mikono wameweka mfukoni, wengine wamesahau hawana ule muujiza hujafanya kazi. Jamaa ameomba kweli lakini hamna, mikono ibaki na ukoma ule ule. Akienda kunawa mikono anaona vidole vipo. Vimeota saa ngapi? Ndio maana hata wengine wakurudi kwa Yesu kumshukuru wale 10. Akarudi mmoja. Kwa sababu ameshaenda mbali kufanya mambo mengine. Mmoja ikabidi tu arudi kwenda kushukuru kusema bana, pona bana. Tulipotoka kwa pale tulikuja pona, lakini tunaendelea kwenda tukapona. Tunatembea kwa imani, sio kwa tunavyoona.
We walk by faith, but not by sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kwa tunavyoona. Sio kwa tunavyoona. Unavyoona unaweza kuona hali ni mbaya, hali ni ngumu, hali ni tatanishi, hali ni tata, hali haieleweki, hali imevurugika, hali imeharibika, hali imebomoka bomoka, hali ni mbaya kiasi kwamba mwenyewe moyo wako unakuuma kweli. Nataka nikutie moyo, usilie tena, usiumie tena, usihuzunike tena, usighafilike tena, usisononeke tena, usisononeke, usisononeke.
Don't feel pain. Don't cry.
Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona kwa macho. Wengine wanaona tumekonda, lakini sisi hatujakonda rohoni. Ni kama tunapungua, lakini rohoni hatupungui. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kuambia umechakaa, waambie roho ndio itiayo uzima, mwili haufaidi kitu. Kitabu cha Yohana 6:63. Wataandika kwa neno. Na umechakaa kweli.
John 6:66.
Umepoteza nuru. Hauna mwangaza.
You lose lightness.
Hauna mwangaza tena.
You don't have darkness.
Waambie.
Tell them.
Waambie.
Tell them.
Roho ndio itiayo uzima.
This
Mwili haufaidi kitu. Mwili haufaidi kitu.
body can't help you.
Bwana asifiwe. Na ninakusihi kwa jina la Yesu. Watu tunaotembea kwa imani tuna tabia ya kutokujihurumia. Mkamate jirani yako mkono, mwambie tunaotembea kwa imani
But we walk by faith.
tuna tabia ya kutokujihurumia.
We have the behavior.
Kwa sababu hata wakati wa usingizi Mungu anaweza akatupa nuru, akatuondolea usingizi kwa imani.
God give us the light. Move with the
Hatuna tabia ya kujihurumia. Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahim baba wa imani anayefundisha fundisho kuu la kutembea kwa imani hajihurumii kwamba nimekaa miaka 100 sinaga mtoto. Mungu alipa mtoto nikiwa na miaka 100. Mungu aliposema mchinje akamchinja. Jana Waislamu walikuwa wanasherehekea Eid al-Adha. Bwana asifiwe. Walikuwa wanasherehekea hiyo siku ambayo Abrahamu alienda kumkamata Isaka amchinje. Alafu Mungu akamkamata akampa nani? Kondoo. Ndio maana wanachi wale ndugu zetu sema tu kuna data fulani hivi hawana. Bwana asifiwe. Ndugu zetu kabisa sema kuna maelezo fulani machache. Hawana. Nitakufundisha siku moja kwa nini. Kwa sababu mama yao Aliondoka. Mama yetu aliona wivu kwa makosa aliyofanya mwenyewe. Akamruhusu baba akachepuke. Akamruhusu baba. Yaani kama wewe mwanamke ambavyo unakaa umlindi mume wako. Wakati jambo jipya limeumbwa duniani, mwanamke atamlinda. Kwa nini? Kwa maombi. Bwana asifiwe. Sara akasema nenda tu baba chepuka. Zaa katoto, akazaa katoto ka Ishmaeli. Iliyofanyika ni nini? Baada ya Sara akaona sasa huyu jamaa anataka kubadilisha mapenzi arudishe huko. Alafu ulikuwa sio mpango wa Mungu. Akawafukuza, wakawapatia chupa ya maji. Lakini Ishmaeli akaondoka kichwani mwake, anajua Mungu wa baba ambaye baba yangu anamwabudu. Hata kama baba ni mbaya akanifukuza, lakini Mungu ambaye baba yangu anamwabudu anaweza kufanya jambo. Ishmaeli akakaa chini ya mti, chupa imeisha maji. Mama yake akakaa ng'ambo. Mama yake hataki kuona wanavyokufa wote, wako jangwani. Ishmaeli akamuitia Mungu wa baba yake Abraham. Mungu akamuonesha kijito na kisima. Ile chupa imeisha, Mungu akawapa kisima. Nami natamka kwa jina la Yesu, kwa Mungu tunayemwabudu, ukiishiwa maji akupe kisima. Chupa ikiisha akupe kisima. Chupa ikiisha akupe kisima. Kazi ikiisha akupe mkataba wa mwaka mmoja. Kibarua kikiisha akupe mkataba wa miaka 3. Haleluya, gonga tano kama unakombolewa. Baba ni mbaya, lakini Mungu wake si mbaya. Ndio ikawaga hivyo. Umeelewa sasa ndugu zetu jinsi ilivyokuwa? Kwa baada ya kuondoka nyumbani kuna data kadhaa wa kupata. Siku zote hata mtoto wako usiruhusu akae mbali na wewe sana. Usiruhusu watoto wako waende mbali sana. Tena wakiwa na umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 25. Ule ni wakati wa kujenga upendo kati ya wazazi na watoto. Wakiondoka kwenye umri huo wasikuone, my friend, utakuwa na watoto hawapendi wa kwao. Usiaga hilo anasema siku za mwisho utakuwa na watu wasio wajali na kuwapenda wa kwao. Kwa sababu wakati wake ule wa kukua na kukutana na changamoto nyingi ya kuwa na wewe alikuwa na marafiki. Bwana asifiwe. Ule wakati wa kukutana na magumu wa kuwa na wewe alikuwa na dunia. Kwa hiyo marafiki zake watabaki kuwa dunia. Mpaka umlete urejeshe ule upendo itakuwa ni ngumu kweli kweli. Usiruhusu uzao wako ukatapakaa. Usiruhusu uzao wako ukakaa mbali na wewe.
Don't allow your descendant.
Sogeza karibu uzao wako. Sogeza karibu watoto wa tumbo lako. Mungu anamwambia Abraham, nitakubariki kwa sababu najua utawafundisha watoto wako sheria yangu. Sio kwa sababu wewe ni mtoaji, kwa sababu utawafundisha watoto wako sheria yangu. Haleluya. Utawafundisha watoto wako sheria yangu. Sheria yangu. Sheria yangu. Mimi nikizaa watoto wa kiroho lazima niwafundishe sheria yangu, kwa sababu kuhani wao walivyo ndio baba yao anatakiwa awe. Bwana asifiwe. Nikiwa na David nitamfundisha David sheria yangu kwamba sisi tunamtolea Mungu bila kujihurumia. We give everything, even life. Hata kama akiomba damu Mungu tunatoa tunampa. Oh. Akiomba kanisa pia tunachukua tunampa. Akiomba vyombo tulivyo navyo tunachukua tunampa. Ngoja nikwambie, kuna utofauti kati ya wito na kusudi la Mungu. Namba moja, kuna utofauti kati ya mtumishi wa Mungu kuna tofauti kati ya kuipenda kazi ya Mungu na kumpenda Mungu. David, are you here?
Yeah.
Tunachokitaka kwako mchungaji, umpende Mungu kuliko watu wanavyoipenda kazi ya Mungu. Sasa Mungu tunampata kwenye kazi yake. Nitampendaje kuliko ninavyoipenda kazi yake? Umpende yeye kwanza. Jana nilikuwa najua kwamba natakiwa nije hapa nihubiri asubuhi na niandae neno la Mungu. Nikamwandaa mume wangu nikamwambia hivi, leo hatulali, tunakesha mpaka asubuhi tunaomba. Tukienda kanisani tuka tunahubiri, tunaanza Baba wabariki. Hamna shida. Hii kazi ni yake. Unaweza kuwa anasema yo, watu wakapona. Huyo akasema ukapiga mluzi. Gideon alikuwa anapiga tarumbeta, bo, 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 bo. Wa Midiani wanakufa, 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 wanakufa. Sio mpaka niongee sana. Kwa hiyo natakiwa mtu mpende Mungu kuliko Unavyopenda hata kazi. Kwa sababu unajua watumishi waga wanawekwa kwenye huu mtego. Watumishi wanawekwa kwenye huu mtego. Nimegharamika pesa nyingi sana, ujana wangu na maisha yangu yote kwa ajili ya kanisa la Shilloh Prayer Center Church. Leo mniambie niende nikahubiri Kakongo. Nimepambana na injili. Leo mniambie nitoke Shilloh Prayer Center Church nikahubiri Nkome. Kome. Niende Manyara, Karatu vijijini. Kweli mimi yote niliyojitoa kwa ajili ya Bwana. Wachungaji wengi kweli. Na wachungaji wanajenga makanisa magorofa. Alafu baba zao wa kiroho wanakuja wanamwambia, sasa mwanangu, ni kweli umejenga kanisa gorofa, lakini kuna mchungaji mmoja yuko Shinyanga vijijini. Samahani baba. Yuko Bubiki. Kuna mchungaji mmoja yuko wapi? Bubiki. Kishapu Bubiki. Yupo Kishapu, Kishapu sehemu gani nyingine? Munze. Kanisa limemshinda. Limefanya nini? Wachawi wanamwataki, akifanya hivi anapigwa na wachawi, mchungaji akifanya hivi anapigwa na wachawi, akienda hivi anapigwa na wachawi. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende ukachunge hilo kanisa, alafu yeye aje achunge hili. Mchungaji anasema wewe kuwezeka hilo kanisa, niliuza gari langu mzee. Niliuza gari kuwezeka hilo kanisa. Na hicho kiwanja unachokiona cha hilo kanisa, hicho kiwanja unachokiona cha hilo kanisa kilikuwa cha kwangu. 80% ya ujenzi nimetumika mimi. Unavyoona pale watu wamewachangamka, unaona vizuri. Nimepeleka wachungaji wale, nimewapeleka vyuo vya Biblia, nimewasomesha. Baba yake akiroho anamwambia wewe unifai. Sasa toka huko. Nitokeje? Haleluya.
Amen.
Hayo yanatokea kwenye makanisa ya Pentekoste sana.
Kweli.
Mtumishi wa Mungu anatakiwa kumpenda Mungu kuliko anavyoipenda huduma. Kwa sababu kuna viwango mtumishi akifika anaweza akaanza kuipenda huduma kuliko anavyompenda Mungu.
Mungu.
Nipumzike ili kesho nikija kuwahudumia niwahudumie nikiwa na nguvu. Nguvu za nini? Mungu kwanza. Wale wanaona vyangu tukaenda kuombea huko mjini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaotembea kwa imani ni watu walioamua kuto kujihurumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaotembea kwa imani ni watu walioamua kuto kujihurumia.
Jihurumia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaotembea kwa imani wameamua kuto kujihurumia.
Jihurumia.
Acha tu, acha vinakauka hivi wala hata vinuki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wameamua kutojihurumia. Nilipotoka sasa, toka maombi, nikamwambia mwanangu twende tukapumzike ili tushindwe kuamka. Turudi nyumbani saa 9. Hapo tulipofika saa 9 nikamwambia mimi silali. Nitakiwa tena nianze kuandaa chakula. Kipawa ninacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati inawezekana nikahubiri hata bila kujiandaa, kwa sababu si Mungu amenibariki kipawa. Nilishahubiri tangu zamani, nikaweza nikaanza kuhubiria somo ambalo nilihubiri mwaka 2020. Kwa hiyo utajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikuhubiria somo ambalo nilihubiri 2020, hautajua. Lakini je, ndiyo chakula sahihi kwa majira hayo? Hilo ndio swali. Yaani hivi, hicho chakula ndio chakula sahihi kwa majira hayo? Je, ni sahihi huyu mtoto aishi kwa uji akiwa na umri huu asile hata kaugali? Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu. Mimi ndo napanga namna ya kumlisha Joshua. Kwa mfano, ni mtoto wangu. Kwa sababu ni mtoto wangu, mimi ndio napanga. Huyo wachungaji ndio walivyo. Ni mtoto kwa kama ni mtoto wangu, mimi napanga namlisha ni anampikia uji.
Wow.
Ameshakuwa hivi. Mdada hivi, unapikia uji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ataugua kwashiorkor na marasmus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Chakula anachokula si sahihi kwa majira na nyakati alizonazo. Sasa kila uji akaenda yaende yarudi yaanze. Bwana asifiwe. Uji unaisha tumboni. Na neno la Mungu ndio hivyo hivyo, tunaliandaa neno kulingana na majira tulionayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikikupa neno la Mungu lolote lolote, maana nimeamua nikupe chakula chochote chochote. Bwana asifiwe. Mama si makini tu ndio yuko tayari kumpa mwanae chochote chochote, ale chochote. Tana katoto saa 1 asubuhi, saa 1 akajavaa suruali saa 1 baridi, kana miaka 2, amesema kameshika ugali wa mtama uliolala jana, kanang'ata kanabebena saa 1, alafu makamasi ya mtilika mpaka kameamka asubuhi, mama njaa, akamwambia nenda kwenye sufuria kuna kiporo cha jana. Kakakishika kile kiporo cha ugali tena ni wa mtama. Kakasimama na barabarani, mtoto hajui aibu na suruali hajavaa. Unauliza, mbona mwanangu alirefuki? Anakuwa tumbo tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mama yake ameamua mtoto wake ale chochote. Na wachungaji ambao wameamua watoto wao wale chochote, ndio utamkuta mchungaji atastruggle na atahaso miaka yote. Na kanisa lake litastruggle na litahaso miaka yote. Hakuna siku ya pumziko kanisa litapata. Wala washirika wake hakuna siku watafikia kwenye point. Unajua mchungaji anatakiwa ulee ukiwa unalea. Ningekuwa David ungekaa hapa kabisa. Nikiwa nakwambia kaa tu hapa, mic iache leo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unalea, ukiwa unafanya nini? Ukiwa unalea watu, ukiwa unalea, kila siku naomba namwambia Mungu nifundishe kulea. Ukiwa unalea watu, unatakiwa huyu mtu ainuke kwanza kiroho, ainuke kimwili, ainuke kiufahamu, ainuke kiuchumi. Kwa sababu baba mchungaji, nani? Mchungaji anaamua hivi, leo mbuzi wangu naenda kuwachungia Mainakati, kwa sababu nyasi za Mainakati ni nzuri. Alafu maji naenda kuwanywesha Bugalika, kwa sababu mto wa Bugalika una maji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kustawi na kushamiri na kufanikiwa kwa watoto kunafuatana na baba aliye smart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hata hujachagua baba wa kiroho, hata wewe nisikia kwenye mitandao, kwenye redio, kabla hujachagua hata baba wa nini? Wa kiroho, kabla hujamchagua wa kiroho, angalia hekima yake. Hekima yake, kiwango chake cha hekima kimefika mpaka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ukipata baba asiyekuwa na hekima atakutesa. Atawaambia hivi, mimi sinunui elimu, nanunua ng'ombe. Huku kuna wazee wa hivyo zamani wanasema wanunui nini? Elimu. Anakuambia nikikupa ada yangu ukifa na nitarudishia ada yangu. Bwana asifiwe. Turudi kwenye somo. For we are working by faith and not by sight. Tunatembea kwa imani na sio kwa macho kuona. Kwa hiyo nilipokuwa namwambia mke wangu juzi kwamba ninasikia upako wa kufufua vilivyokufa na kufufua waliokufa, nikamwambia na ninamuomba Mungu aniletee maiti kadhaa ili zikiinuka watu waamini tunachofundisha kwamba ni kweli na uzima. Yesu akawaambia wanafunzi hivi, haya ninayoongea ni maneno lakini sio maneno wanangu, hii ni roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ninayoongea ni maneno lakini haya si maneno, ni roho. Na roho ndiyo itiayo uzima.
Naweza nikaongea maneno lakini ikawa zinaongelewa roho hapa na nazungumza roho. Bwana asifiwe. Ndio maana watu watakuwa kama kuhani wao. Amena. Watakuwa kama kuhani wao kabisa, kama kuhani wao. Wakiwa na kuhani mwenye mkono wa birika, wote wanakuwa wenye mkono. Hawezi kumtolea mtu, hawezi kumsaidia mtu, na hawezi pia kumtolea Mungu. Juu unawekeza kupitia watu walioko duniani.
Amen.
Juu unawekeza kupitia madhabahu ya Mungu iliyoko duniani.
Amen.
Sio mimi nawekeza juu ambako hakuna nondo wala kutu. Unawekezaje juu? Jengea mjane nyumba. Hivyo ndo tunawekeza juu.
Amen.
Tafuta yatima mlishe chakula.
Amen.
Hivyo ndo tunawekeza juu. Tafuta watoto wasiosoma somesha. Hiyo ni kuambia nani kuambia kwa nyumba kubwa, nataka nipate watoto wengine wengi nisomeshe wengi. Sio tu hapo lakini na wengine wengi wasome shule.
wengi
Hivyo ndo tunawekeza juu ambapo hakuna nondo wala kutu wala mharibifu. Kwa hiyo kuhani wao watakavyokuwa ndivyo na wao watakavyokuwa.
Amina.
Bwana asifiwe. Nimekwambia hivi. Jumapili niliwaambia nasikia upako wa kufungisha ndoa. Leo mimi yangu nasikia upako wa kufufua waliokufa. Akacheka akasema vipi upako wa kufungisha ndoa umeisha? Nikamwambia hamna. Upako wa kufungisha ndoa upo, lakini sasa kuna upako mwingine mpya umeupgrade wa kufufua waliokufa. Sasa Mungu amenifundisha kufufua mfu ni rahisi kuliko kuombea kifafa, kuliko kuombea kichwa. Kichwa pona. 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 Pona kwa jina la Yesu. Ewe mgongo nakuponya. Achia neema. Moto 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 moto, pona pona pona. Mchungaji bado hapa. Nitachoka sana. Fire! Moto moto. Ulivyokuwa unaniombea mchungaji, sikio la huku kama limefunguka.
Yeah.
Lakini hili bado. Wewe ulikuwa unasikia? Hamna. Sasa si unaona nikiziba hili sisikii. Bwana asifiwe. Bartimayo kipofu kabla hajawaona watu aliona miti. Haleluya. Ameombewa na Yesu, ona, pokea macho uone. Akasema naona, naona. Mwanzoni anaona miti, bado anaanza kuona watu. Lakini baadaye ataona na watu. Bwana asifiwe. Inuka, fanikiwa, barikiwa, barikiwa, barikiwa. Na kutamkia ubarikiwe mwanangu, uinuliwe, upewe nyumba, upate gari, uinuliwe. Baba, kweli kuinuliwa natamani, lakini majukumu baba, majukumu, majukumu baba, majukumu. Utainuliwa wapi? Nasomesha mmoja yuko Omega, mwingine yupo Kowaki, mwingine yuko Nyanguruguru. Wako wawili Nyanguruguru. Kila siku na mwalimu anataka hela ya tuition, hela ya remedial, masomo ya ziada. Masomo ya ziada, hela ya mtihani. 2000 kesho 1000. Baba, utajirikia wapi? Wakati tumetoka kanisani kumwambia hivi, fanikiwa, barikiwa, tajirika, ongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya majukumu, majukumu. Familia. Sasa hivi wamekuwa hawa wanakula. Sio kama zamani.
Amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani tulikuwa tukinunua kilo moja tunashiba. Leo tunasema kwa nini? Wamekuwa kilo moja tushibi. Sasa tuna kilo 2. Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Amen.
Watoto ni wengi, tumesema hivi ubarikiwe. Ukienda anza kutafuta shule nyingine ambazo utatakiwa ulipe ada 1,500,000.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukibarikiwa upunguziwi majukumu. Ukibarikiwa unaongezewa majukumu. Alafu mtakapozidi kwenda, ukishakuwa na wewe na mke, kwa sababu umetoka ghetto, umekuwa na nyumbani. You are having now a home. Kwa sababu sasa una nyumbani, utakuwa tena na ndugu wa kwako na ndugu
Uamke, kwa sababu umeshabarikiwa, unaongezewa majukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Walishuhudiwa kwa imani. Walishuhudiwaje? Tunatoka Misri tunaenda Kanaani, tuondoke. Mzee, tunapitaje? Tunatoka Misri tunaenda Kanaani. Kwa imani walishuhudiwa. Unajua sasa hivi hata watu wakiwa wanazungumza kuhusu Mungu, angalau wana vithibitisho, angalau wana ushahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa imani walishuhudiwa vitu ambavyo hata havina ushahidi, kama hadithi wanaambiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zamani mtu akitaka kumtumikia Mungu wanaona amekuwa mweu, kwa sababu wanaamini ukienda kumtumikia Mungu umeenda kufanya nini? Kuwa maskini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanasema mwanangu, akili kichwani haimo, unaendaje kumtumikia Mungu? Lakini sasa hivi utaona vijana wengi wanamtumikia nani? Na hakuna anayewazuia. Tena anasema anaenda kumtumikia Mungu, na wazazi wanasema nini? Sawa. Kwa sababu sasa hivi wazazi wana ushahidi kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio maskini. Kwa hiyo hawezi kumwambia mwanangu wewe mchungaji bora ukae seremala. Hamna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kwenye utumishi lazima uwe na kitu kilichokuinspire. Lakini kilichokuinspire kumtumikia Mungu kisha ikawa vitu vya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ninasikia kumtumikia Mungu, tunaona kwenye kanisa lina watu wawili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo sikuona kama kumtumikia Mungu kunalipa. Ananielewa. For we are waiting by faith and not by sight. Petro Paulo anasema kama ilivyo imani, kama ilivyo ambavyo mwili bila roho umekufa, hata imani pasipo matendo imekufa. Nitakufundisha kutembea kwa imani hapa. Nimekufundisha imani mpaka nimeinua imani yako, nimekuambia kwamba hivi sisi tuna uwezo wa kuambia watu watoke kwenye majeneza. Yaani tumeenda kwenda kuzika msibani, njoo mtumishi wa Mungu fanya nini? Uzike. Tukafika pale tukaambia sasa subirini. Huu mwili ingizieni ndani. Nipeni dakika 30. Kuja. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kufufua ni kuiita roho iliyoondoka, kuiambia hivi. Sio kazi ngumu. Kwa sababu humo ndani kuna mwili aliyokuwa nao Lazaro. Kwa hiyo tunamuita Lazaro aje arudie mwili wake. Acha mambo yake bwana, sasa kulia sasa hivi. Kwa hiyo Yesu anasema Lazaro njoo. Kwa hiyo roho ya Lazaro inatoka kule iliko inarudi kwenye mwili wake. Alafu Lazaro anaamka na sanda na leso usoni, anatoka kaburini. Kwa sababu ameamshwa, ameitwa. Watu wanabaki makaburini kwa sababu hawajapata wa kuwaita. Wale ndugu zako waliokufa, bahati mbaya waliopata au kupata watu wa kuwaita. Unaangalia kajicho fulani. Bwana asifiwe. Wale ndugu zako waliokufa, narudia, walibaki kufa kwa sababu hawakupata mtu wa wakipata mtu wa kuambia njoo, zile roho zinakuja zinaingia kwenye miili iliyokufa, inainuka. Hata kama alipata ajali, uti wa mgongo ukavunjika, uti wa mgongo umefanyika tu kuvunja, lakini uti wa mgongo sio yeye, yeye ni roho. Roho haivunjiki.
Roho haizeeki, roho haichakai, roho haina mwisho manifestation pause, zina imani nini yale. Roho haina siku zake na siku gani, roho haina. Bwana asifiwe. Ndio maana Sara alibeba mimba akiwa mzee. Sayansi inasema Sara hawezi kubeba mimba, lakini roho ina uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu roho haiishi kama wanadamu wanavyoishi. Oh. Haleluya. Tulikuwa na mzee wa kanisa Jumapili, nikamwambia mzee wa kanisa tunataka tujenge kanisa, akasema nikiwa Mungu atupe angalau hata milioni 30 ya kuanzia. Akasema sijui tutaipata. Nikamwambia hivi, wewe usiseme sijui tutaipata, sema hivi, Mungu atupe milioni 30 ya kuanzia tujenge mwezi wa 11. Sio sijui tutaipata. Hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani kwa jina la Yesu. Ukiwa na watoto anza kuwajengea imani. Na uanze kuwajenga katika imani. Wenyewe hata kama wamelala, wewe wajenge katika imani. Mwambie Bwana, hao wanangu najua haka katakuwa daktari. Alafu haka katakuwa katumishi. Alafu haka katakuwa engineer. We do not move by sight. We move by faith. Kuna watu walipataga 4 form 4. Form 4 for 4 years fighting for food. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wakapata 0 F F F F F from 4 4 5 4 4 years fighting for food. 0. 0 kabisa, 0. Wakaenda ninao ushuhuda wa mchungaji yuko hapa Buhongwa Nyanembe, Pastor Goodluck Kyala. Kaona ile kanisa amejenga synagogue. Ukiangalia hivi ukuta hauna mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiingia ndani ukianza kuhesabu kenchi, kenchi hazina idadi na zote ni vyuma. Amina.
Amen.
Alipata 0 form 4. 0. The zero I say 0. Hatutembei kwa macho, tunatembea kwa imani.
Amina.
Kuanguka sio kudondoka.
Amen.
Kudondoka ni namna ya utembeaji. Alipotembea pale akadondoka, kisha akaendelea na mwendo na kisha akafika mwisho wa safari. Bwana asifiwe sana. Kuanguka ni kubaki ulipodondokea. Nilipataga 0. Kwa hiyo ndo basi tena. Nilisomesha watoto. Hakuna hata mmoja nimekuja kunisaidia. Bana bana. Wamenifilisi. Wote kama matamu. Alafu akadondokea pale yule mzee. Akasema watoto walifanya nini? Kwa hiyo akamwona yeye afilisike kama watoto walifanya nini? Kwa hiyo akiamka asubuhi anaenda kunywa kahawa. Anaongea Simba, Yanga, Gwajima, Tanzania, CCM, Chadema, Chauma. Chauma, Chauma, Chadema. Wakiingia mada ya Chadema. Chadema, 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 CCM. Wanatoka wanavuka mipaka. Gen Z. Gen Z, Gen Z, Gen Z. Wanatoka wanavuka mipaka. Mama Kizimkazi, mama mitano tena. Mama hamna kitu yule. Mama kuna kitu yule. Huyu hamna kitu. Huyu wewe. Huyu mitano tena. Huyu hamna cha kupa mitano. Huyu mitano saa 4 inafika. Mzee arudi nyumbani. Alipo nyumbani anaoga, anamaliza, anafunga msuli. Anakaa chini ya mti, anakula upepo. Anamletea ugali. Anakula, anasubiri jioni tena. Aende kwenye kahawa. Wakienda hapo ataanza kuzungumzia namna gani Trump ambavyo amefuta visa za wanafunzi wote wa Kichina Marekani. Namna gani ambavyo China imezuia watu wake kwenda Marekani. Namna gani ambavyo DW imetoa taarifa kwamba ndege za Tanzania hazitakiwi kuruka kwenye anga la Ulaya. Unajua? Ndege za Tanzania hazitakiwi kuruka kwenye anga la Ulaya. Anaenda apige hizo story, anapiga hizo story, akisha piga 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 hizo story. Anamaliza, arudi nyumbani. Mzee vipi? Watoto bana, mali yote na pesa kwa watoto, yote mali yote ikaisha. Uza ng'ombe, uza nini.
Watoto wakawa vichaa huko mashule, wafuta bangi, wakaanza umalaya, hakuna unachofanya. Analala anaamka, analala anaamka, analala anaamka. Alipoanguka akabaki pale pale. Ibrahimu amezeeka, haimaanishi ameanguka.
Amen.
Amezeeka tu. Lakini kwa neno la Bwana likija akaambia Ibrahimu pata mtoto. Ibrahimu lazima aende kufanya attention.
Amen.
Lazima Ibrahimu aende kufanya namna ya kupata mtoto.
Amen.
Hata kama amezeeka.
Amen.
Kwa neno la Bwana na kutuma kwa jina la Yesu. Nenda kaamshe vilivyokufa kwako. Nenda kaamshe vilivyokufa kwako. Ile bustani iliyokuwa unalima iliyokufa nenda kaiamshe. Ile shamba iliyokuwa unalima ambalo umeacha kulima nenda kaliamshe. Ile kazi uliyokuwa unafanya ambayo umeacha kuifanya nenda kaifanye. Wale wateja ambao umewakatia tamaa nenda kawatafute. Ile kazi ambayo umekatia tamaa nenda kaitafute. Vile ambavyo vimekushinda miaka mingi nenda kavifanye, nenda na kutuma kwa jina la Yesu. Haleluya. Ulikuwa unatamani kufanya kilimo na kutuma mwaka huu. Ukifika msimu wa kilimo nenda kakodi eka. Lima mpunga. Vuna. Uzie mchele. Pandisha thamani mchele wako. Usafishe uwe mzuri. Weka kwenye package. Funga vizuri. Kilo moja ni 2300, yako uza 3000. Kilo 5 weka 15,000. Andika Magnesius mchele safi. Super rice grade 1. Tununue. Tule tunenepe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauna uwezo wa kulima, nenda wakivuna. Wakati wamevuna wakulima huwa wana pressure ya kuuza. Nunua mpunga, nunua wa kutosha. Weka ndani, subiri upande bei uuze. Au nunua uache, weka ndani, mpunga uoze. Subiri ukifika wakati koboa, pata mchele, safisha, funga package nzuri. Weka. Wakilima mahindi kule wakauza bei ya chini, nenda nunua mahindi ya kutosha, weka stock. Uza, wekeza pesa yako. Na kutuma kwa jina la Yesu uende utajirike.
Amen.
Ile kazi unayoifanya kwa udogo udogo, anza kuifanya kwa malengo ya kuikuza na kuiongeza. Anza kuifanya kwa malengo ya kuikuza, kwa sababu tunatembea kwa imani, sio kwa macho yanatuonyesha nini. Macho yanaweza kuonesha mchele mchele, vitu havieleweki, vitu haviendi, vitu ni kama ni vigumu, vitu havitafsiriki, vitu kama havifanyiki. Kila siku unaumwa, magonjwa, shida, mateso, madeni. Lakini nakutuma kwa jina la Yesu, nenda na imani, amsha vilivyokufa. Fanya matendo ya imani. Fanya matendo
Ya imani.
Mtu anaambiwa mirija imeziba ya uzazi. Chukua chupa moja nikufundishe uchawi wa mbinguni sasa. Shika mkono mwambie jirani, sikiliza sasa hapa.
Jirani, sikiliza sasa hapa.
Wewe nondo.
No.
Nakufundisha huu uchawi wa mbinguni.
Amen.
Unajua watu wanajisema kwa sababu hawajui waliyembeba na hawajui walichokibeba. Mtu umeziba mirija ya uzazi imeziba. Shika chupa. Kata mwisho. Kata mwanzo. Chukua, nenda kwenye bomba la maji. Fungua bomba. Weka ile chupa alafu ushike tumbo. Mwambie, mirija ya uzazi, kama nilivyozibua chupa hii ndivyo nimekuzibua katika jina la Yesu. Alafu uamini. Alafu uende upime. Ukute kama imeziba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda kuomba wanaokusumbua, waamshie monsters. Waamshie mavampire yenye meno ya chuma, yenye kucha za chuma. Ambie, Bwana, wanaotafuta kunila na waamshia monsters, na waamshia majini. Wale wengine wasikutumia tu majini ukaacha kuyatumia, tumia na wewe mwanangu. Waamshie monsters. Ambie Bwana, naingia kwenye ulimwengu wa roho, natengeneza jini lenye meno ya chuma,
Lenye kucha za chuma liwe linamchoma choma, limnyime amani, namtengenezea uadui na jua. Ndiye Bwana, namtengenezea huyu adui yangu, namtengenezea uadui na jua.
Yes.
Akienda juani, jua limuunguze, limpe allergy. Namtengenezea uadui na maji, namtengenezea uadui na umande, namtengenezea uadui na upepo. Upepo ukipiga macho ya ume, macho ya ume, macho asifumbue macho mpaka upepo uishe. Oh, namtengenezea uadui na jua la asubuhi. Jua la asubuhi likiwaka, miguu yake iume kama vile na baridi yabisi. Namtengenezea uadui. Nenda kwenye ulimwengu wa roho mwanangu, fanya mambo kwa imani. Imani inayoleta matokeo. Imani inayoleta nini?
Matokeo.
Imani inayoleta matokeo. Wamekwambia hauzai, ikifika usiku vaa teneti, weka mimba mule kwenye teneti, alafu mume wako akija ambie wow. Haleluya!
Amen.
Fanya hivyo miezi 9. Ukifika mwezi wa 9 kapime, ni mimba tayari hapo.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakusumbua, wamekuja wanafanya biashara hapo, wamekuja wamekuiga biashara. Kuna wafanya biashara wana tabia mbaya. Anakuta mwenzie anauza nyanya, vitunguu, pilipili hoho, anakuja na kadaftari mbele ya biashara yako. Mama John, za asubuhi, nyanya, kitunguu, pilipili hoho, komamanga, giligili nyanya, karoti, soto gani lile lingine, hoho, kitunguu saumu. Anamaliza sasa, anaenda, unashangaa kesho anaanza kujenga kibanda pembeni ya kibanda chako. Umepata mpinzani, anajenga kibanda pembeni, analeta bidhaa kama zako, alafu yeye Mungu amembariki meno yake yanakaa nje kama ya mtume.
Ya kibanda chako.
Wewe
Wewe yako hutaki kuyaonesha, unayaficha.
shobo,
Shobo na wateja, anakuja aje, kama aje aje. Wakija pale wateja, anaanza kubonyeza.
ana
Wewe uko busy na simu. Wateja wanaenda kwake, jamani, umefungua hapo, wananunua. Wananunua, wewe uuzi, siku ya kwanza uuzi, siku ya pili uuzi. Unabaki kizembe, usibaki kizembe. Nenda kwenye ile kibanda chake, okota mchanga. Nenda kwenye uelekeo wa upepo. Sema hivi, kama huu upepo unaopeperusha mchanga, ndivyo na wewe unavyopeperusha ndivyo utakavyoenda.
ulivyoenda.
Atakula mtaji hata amini.
Amen.
Unasumbuliwa na wachawi na wewe unajua dawa. Kawaloge mwanangu, kawaloge wachawi, kawaloge kwa damu ya Yesu, kawaloge kwa jina la Yesu, kawasumbue mwanangu. Haleluya. Nilikwambia uje na cheti, uje na ufunguo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Amen. Uje na funguo. Hauna funguo, njoo na funguo, fanya kama ni ya gari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanunue holder. Anza kuning'iniza hapa. Gari inakuja itaweka kwa.
Oh yes. Amen.
Katafute leseni kwanza. Sio mpaka upate gari. Shughulikia kwanza leseni mwanangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda kajifunze udereva. Gari yaja.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tembelea viwanja, anza kutafuta ramani za nyumba. Tafuta ramani, nijengeje? Hivi nikifanya roof hiding ile ya kuficha mabati ina hasara gani na faida gani? Sumbua mafundi mwanangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nenda kwenye balozi, shughulikia visa. Safari zitakuja, Marekani utaenda tu, shida.
Amen.
Dubai utafika. Shughulikia kwanza passport. Shughulikia kwanza passport mwanangu. Haleluya. Unakuwa umeokoka au hata nida? Wewe mnakuwa walokole mnakwama wapi? Nenda kesho kwa mwenyekiti wa mtaa, shughulikia NIDA.
Amen.
Tafuta kitambulisho cha utaifa. Weka NIDA yako vizuri. Shughulikia passport.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ukiweza kutaka kuvuka mipaka uvuke mipaka.
Afrika Kusini sio mbali sana. Kuna hadi mabasi yanaenda 300,000 kwenda 300,000 kurudi. Siku moja upige picha huko Johannesburg. Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Signs and tokens. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado unasoma shule, anza kushughulikia kuuliza hivi chuo gani ambacho naweza nikawa pale na kisininyanyasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Imani sio kuwa na vitu. Mpe Roho Mtakatifu makofi. Imani sio kuwa na hela. Nikisema sio kuwa, unasema ni kuwa na hakika. Imani sio kuwa na hela.
Kuwa na hakika.
Imani sio kuwa na mali.
Kuwa na hakika.
Imani sio kuwa na vitu.
Kuwa na hakika.
Imani sio kuwa na kazi.
Kuwa na hakika.
Imani sio kuwa na kibali.
Kuwa na hakika.
Imani sio kuwa na watu wengi kanisani.
Kuwa na hakika.
Ni kuwa na uhakika nina watu wengi kanisani. Haleluya. Imani sio kuwa na nauli, ni kuwa na uhakika na safari. Panga ratiba ya safari.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi na mke wangu tulienda tumesha book ndege ya kutoka Mwanza kwenda Arusha kwenye maombi na nauli bado.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika.
Amen.
Siku nikirudi mje mnipokee hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Faith, imani ni kuwa na uhakika. Kuyataja yasiyo kwako yanakuwa yamesha kuwako. Kuwa na imani sio ku fake life, ni kuwa na imani. Wasiseme una fake, you don't fake. You are so real, but you have faith. Hau fake maisha wewe.
Amen.
Wewe ni halisi kabisa, unaishi maisha yako, lakini una imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika, sio kuwa na uzima, ni kuwa na uhakika wa uzima.
Amen.
Unaumwa lakini una uhakika. Yesu anawaambia hivi, tukutane Galilaya. Wakati wao anaenda kupigwa msalabani, anaona mauti hapo, anawaambia tukutane Haleluya.
Galilaya.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako hapa wanataka tuende Galilaya? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, siku moja tutatoka hapa tutaenda mpaka Galilaya, mpaka Kapernaumu. Tupande mpaka mlima Sinai. Tuende tulione na lile jiwe ambalo lilipigwa likatoa maji. Alafu tulishike. Tafuta passport. Shauri lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anza kuwa na imani. Mambo yanakuja yenyewe. Nisikilize, mambo hayajileti. Mambo hayajileti.
Anakuja.
Mambo yanasababishwa kutokea. Basi kama mwili usipokuwa na roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Unamwamini Mungu na amani kwenye ndoa. Ukienda nyumbani wewe ndio uwe sababu ya hiyo amani. Kama wewe sio sababu ya hiyo amani, usimwamini Mungu kwa amani. Unamwamini Mungu na kazi. Wewe ukienda ndio uwe sababu ya kupata hiyo kazi. Bwana asifiwe. So naamini Mungu anaweza kuleta amani kwenye ndoa. Ukifika nyumbani ukutana na Esther, cheka, tabasamu. Yale meno ambayo hujawahi kuonesha, leo naenda onesha mpaka jino la 32. Mwambie lakini Esther mke wangu waga na wewe unakaa poa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnashinda na Sulemani alikuwa nao wengi, lakini alikuwa anajua kuwalemba lemba. Akanambia, u mweusi mke wangu, lakini unao uzuri. Macho yako ni kama mfalme aliyekula zabibu za Yerusalemu. Mama, juzi nilikuletea juisi ya zabibu za Yerusalemu. Bwana asifiwe. Ikilala inakuwa divai, inakuwa mvinyo. Isipolala inakuwa divai. Sasa namwambia mke wangu, unajua macho yako yalivyokaa. Mzee Yesu. Ukienda kwa mabakari, mwambie unao ufupi wa mabakari lakini unao uzuri. Kuna namna. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alfred, ukioa nitakwambia na wewe.
Amen.
Yale usikwambii.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda, yani kosa tu Bakari aingie kwenye macho yako leo. Yeah, Bakari. Vitu navyokupendaga mama Bakari. Yametokea wapi tena hayo? Moyoni, mke wangu, moyoni. Kwa sababu najua ameshasahau. Unaona hata jibuje? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaanza kumzoesha polepole. Hautamfundisha imani yako kama hautafanya Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwanamke sasa, nenda nyumbani. Imani pasipo matendo yafa. Yashiraka. Eteo. Isirire. Imani bila matendo imekufa. Huyo mume wako anajifanya ni simba. Simba mwenye ncha kali. Nenda naye, anza kazi mdogo mdogo. Atakuwa anashangaa, baadaye atazoea. Badilisha majina. Bakari, Mama Bakari. Majirani wamuite Mama Bakari. Wewe muite mpenzi. My love. Wife. Honey. Darling. Kipindi chenyu mko mnahitaji sana. Parachichi yangu.
Abuju buju. Ita buju buju.
My avocado juice. My carpet. Hey, wewe bwana ile. My carpet. My carrot. Wow. Bwana wewe.
Amen.
Msumari wa moto chuma. Yes. Rudia, imani bila matendo imekufa. Nenda na kamfuko kwa mke wako kana kitenge. Kana na tunguo twingine twingine. Au sasa ni size. Miaka nenda miaka rudi. Bwana asifiwe. Imani bila matendo. Hii ndio injili. Basi una injili gani? Hii ndio injili. Imani bila matendo imekufa. Unataka wateja na unawanunia? Unataka hela na unanuna? Tajiri anuniwi. Bosi anuniwi. Uone watu wanafanikiwa kwa uchawa.
Kweli.
Mtu ana kazi mjini ni chawa tu.
Kweli. Kweli baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mchekeshaji mmoja namwambia chawa mmoja, namwambia ulipotulia kama vile hujawahi kusema utamzalia Diamond. Na anaambiwa ni mwanaume. Lakini uchawa wake ulikuwa ni mkubwa. Mpaka akamwambia bosi wake ukitaka nikuzalie nitakuzalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani bila matendo. Imani inayofanya kazi ni imani yenye matendo. Ndio maana nimekwambia unamwombea pona, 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 pona. Jina la Yesu umepona. Mchungaji bado hapo. Huyo utaomba sana mchungaji. Imani. Maana nikwambia kufufua ni rahisi. Kwa sababu unayemfufua ajui anapoumwa. Anasikia tu roho umeiita, ikaja, ukaiweka, ikaamsha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitoka hapa nenda kawe na imani. Nikiwa na mke wangu anamwambia mimi ni kimbunga cha Mungu duniani chenye sura ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Uliuliza kitu gani? Unakumbuka ulichouliza? Kuna jambo aliuliza. Nikamwambia haiwezekani kwangu. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mimi sio mtu.
Akashtuka. Sio mtu. Wewe ni nani? Mimi ni kimbunga. Ni upepo mkali. Ila tu Mungu aliamua anipe sura na jina Emmanuel. Ila mimi ni upepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe na imani. Jipe kifua, sema mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Mimi ni upanga unaokata kuwili.
Mimi ni upanga unaokata kuwili.
Mimi ni msumeno unaowaka moto.
Mimi ni msumeno unaowaka moto.
Unakata magogo, unakata visiki, unakata majaribu, unakata magumu.
Unakata magogo, unakata visiki, unakata majaribu, unakata magumu.
Mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Haleluya.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako. Pokea simu za kazi. In the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa imani ulisema nitatenda makuu.
Kwa imani ulisema utatenda makuu.
Kwa imani nitatenda makuu.
Kwa imani utatenda makuu.
Kwa imani nitatenda makuu.
Kwa imani utatenda makuu.
Kwa sababu mimi si kama dunia inavyoona, si kama dunia inavyotafsiri.
Kwa sababu mimi si kama dunia inavyoona. Kama
Mimi si mtu wa kawaida. I am fire. I am fire. I am fire. I am fire. Mimi ni moto. Mimi ni miali. Miali ya moto. Mimi ni radi. Mimi ni upepo. Mimi ni kimbunga. Kimbunga cha Bwana. Mimi ni kimbunga cha Bwana. Mimi ni kimbunga cha Bwana. Naendea kila kazi. Naendelea kila jaribu. Naendea kila jaribu. Naendea kila kizuizi. Naendea kila obstacle. Naendea kila obstacle. Naendea kila barrier.
kila beli
Kwa jina la Yesu. Mimi ni sauti ya Bwana hapa duniani.
sauti ya Bwana hapa duniani.
Na masaa haya ninatamka juu ya nilichokishika, juu ya nilichoshika.
Tamka juu nilichoshika, nilichoshika.
Umeshika simu, sema natamka juu ya simu. Ni pesa, sema natamka juu ya pesa. Kama ni passport, sema natamka juu ya passport. Sema ninatamka juu ya microphone hii, juu ya mic hii, nitahubiri injili.
Juu ya kadi za benki.
Sema unachotaka kwa Bwana, nitahubiri injili mataifa na mataifa. Nitafikia ulimwengu mzima. Tanzania nitaifikia, Afrika nitaifikia, ulimwengu utaufikia kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Mungu nitatenda makuu. Vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu watasema, kwa jina la Yesu. Natamka neno juu ya fedha yangu, tangu sasa inazidishwa.